Mtazamaji, kwa kawaida huwa ni furaha kwa kila jamii mama mjamzito anapojifungua, lakini kwa jamii moja mtaani Dandora hapa Nairobi, raha imegeuka na kuwa karaha wakati wa Milicent Adhiambo kujifungua. Alijifungua watoto wanne, kutokana na hali yao duni mtoto mmoja akafariki. Mwanahabari wetu Mary Muoki alizungumza naye na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hapo pia tulishukuru juu sisi hatujui, hatujaishalisha mama, hatujui. Sasa vile mfuko ilitoka hivi, tukamweka akae chini. Vile alikaa, damu ilimwagika mingi, akatupa fahamu, nguvu iliisha.
Ni simulizi yake Ann Nyatuka ambaye ni jirani wa familia ya Sylvester Opondo. Anakumbuka fika matukio ya jioni hiyo wiki 6 zilizopita alipolazimika kuwa mkunga. Ni sauti ya pacha hawa watatu wakilia. Kilio chao ni ujumbe kwa mama yao kuwa wanahitaji chakula. Mamao Milicent Adhiambo anawakazia macho tu, hana uwezo wa kuwanyonyesha wanawe japo wana wiki 6 tu.
From where she gave birth, she delivered Mama Lucy, they found that she had few complications. But as a nutritionist, we recommend exclusive breastfeeding. But due now to the complications, now she cannot be able to breastfeed.
Adhiambo mwenye umri wa miaka 30 sasa ni mama watoto 8. Anasema japo angeliweza angewanyonyesha wanawe kama inavyostahili, analazimika kuwapa maziwa ya ng'ombe.
Wanakunywa maziwa sana, hii wanaweza maliza nayo hiyo moja au wote watatu wanamaliza nayo 2 days.
Anasikitika kuwa kufikia sasa wanawe hawajapata huduma za matibabu inavyofaa, kwani alipowapeleka hospitali alilazimika kurudi nao nyumbani kwani hakuwa na fedha za kutosha kulipia vipimo vilivyohitajika.
Karibu. Sasa Mama Lucy kuwarudisha ndio hawakupimwa sasa. Juu ya vile tulienda wakatuambia tumechelewa. Sasa baba yao akasema basi wapimwe, basi wapimwe weight ndio turudi nyumbani. Si tukuwa tunajua kuna pesa tunafaa tutoe. Sasa hapo kwa weight, huyu alikuwa anapima weight akasema hizi kawapima kama kuna 300. Sasa hawakupimwa, tulirudi tu.
Mumewe Sylvester Opondo mwenye umri wa miaka 55 analazimika kwenda takriban kilomita 20 kuwatafutia wanawe maziwa. Na hata hivyo maziwa anayopewa mara nyingi hayatoshi, hivyo basi analazimika kuwapa maziwa ya ng'ombe japokuwa pacha hawa wana wiki 6 tu.
Sasa wiki 2 walipatia mimi maziwa ngapi kwa mtoto moja moja moja. Haifiki kwa wamama wanakamua wana nini wanafuga ng'ombe hapa area hiyo. Sasa mimi naendeka za ile wanakamua, mimi nasimama hapa. Hapa na nini wakanipimia mimi kama iko bado moto, si ndio? Ndio sasa nakuja hapa nachemusha.
Opondo sasa anasema kuwa amefanya kila awezalo na mzigo wa kuwalea watoto 10 unamlemea.
Nikiona dalili, si ndio? Mbele hapa mbele, si ndio? Nitakuwa na siwezi afford hawa hata saa ile watafika sasa, saa ile saa ingine wanaweza nini ende tu